Nanyenyekea hapa siku ya leo kukukaribisha katika eneo bunge letu la Molo, katika ward ya Elburgon, kwa wananchi hapa wafanyakazi, wananchi watulivu, wananchi wapenda amani na wananchi wa kutoka Kenya, kona zetu za nchi yetu ya Kenya. Tuko hapa kwa sababu ya maneno matatu mawili, Your Excellency. Rais wetu amekuja kwa sababu kuna hizi nyumba zilijengwa hapa za affordable housing ambazo ni unit 220. Lakini juu ya hiyo rais ameweka msingi nyumba 200,812 pale katika Michinda pale. Your Excellency, hawa watu wameniomba nikuulize namna hii. Moja, ulikuja hapa na ukaahidi ya kwamba maneno ya slum katika Elburgon yetu itakuwa something of the past. Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu wa kusema na kutenda, kwa sababu hawa wananchi wataenda kukaa katika nyumba hizo ambazo ni nyumba mzuri, ambazo ni nyumba ziko na dignity kama vile ulivyoahidi. Lakini Your Excellency, wameomba maneno mawili ya kwamba hizo nyumba pengine hazitatosha kwa sababu tuna watu wa Kasarani, tuna watu wa Eastleigh na kuna watu wa Mastima. So wameniomba ni kuombe uongezee zingine ili hao wananchi wote waweze kupata. Ya pili, Your Excellency, maneno ya nyumba hapa Elburgon kuna watu wa aina mbili. Kuna wale wenye ploti na kuna wale wenye kukodi. Kuna wenye ploti na kuna wenye. Sasa Your Excellency, tunangoja jibu lako siku ya leo. Utuhakikishie ya kwamba hizo nyumba ni zetu na zitakuwa za both wenye ploti na wale pia na kukodi watapata solution, na tunangoja kusikia kutoka kwako siku ya leo. Your Excellency, nakushukuru kwa sababu tuliomba na umekubali ya kwamba hiyo shule ya Michinda utakutupea darasa zingine 32 na basi ili shule yetu ya Michinda iweze kung'aa. Lakini sio hiyo tu, Your Excellency. Kuna shule ingine hapa inaitwa New Creation, kuna Sokoro, kuna DEB, kuna Orthodox. Na najua Your Excellency utasema jambo kuhusu kuongeza infrastructure katika hizo mashule zote. Mimi ningeng'ang'ana Your Excellency kwa zile kigao cha fedha ambazo serikali yetu inatupa kama CDF. Tumejenga ghorofa pale lakini madarasa haitoshi. Sasa Your Excellency, ukiauthorize siku ya leo hayo mashule yapate darasa 10 10 10 10 10 ghorofa kwa kila hiyo shule, watoto wetu watasomea shule mzuri. Hiyo ni mzuri hapa, si iko sawa? Sio iko sawa? Noma si noma. Fire si fire. Your Excellency, shule hii hapa ya TVET tulianzisha kwa msaada wako ambapo ulikuwa Deputy President. Lakini sisi tumekuwa tukijiuliza kama wananchi wa Elburgon, ni nini kingine ambacho tunaweza pata ambacho tutainua uchumi ya hii town yetu ya Elburgon. Na jambo moja ambalo tumeweza kuidentify wakati tulianzisha hii shule ni sponsor the first 150 students. Sasa wanafunzi ambao wako hapa wako 1500. Your Excellency, ukiamurisha hii TVET ikuwe shule ya kimataifa ya yetu yote ya Kenya, utupe hostels, utuongezee madarasa ili population hii iongezeke ikuwe 10,000. Inamaanisha watoto wetu watapata mahali ya kusomea, akina mama wetu watapata ajira hapa, na kila mtu tutasonga mbele pamoja. Your Excellency, hiyo atatimiza? Si atatimiza? Tunakushukuru Excellency kwa sababu ya barabara ambayo unaenda kuianzisha ya kutoka Rironi kuja hapa Mau Summit. Na hiyo barabara nimesikia wengine Mheshimiwa Rais wakikupigia kelele wakisema hapana, sijui itakuwa ya tolling, sijui itakuwa ya nini. Your Excellency, tuliona expressway ikitengenezwa kule Nairobi, na hiyo expressway ikatengenezwa kwa mkopo ambao bado serikali yako inaendelea kulipa. Lakini mimi nikipanda expressway naenda kulipa. Mimi naomba hiyo barabara usipigiwe kelele na mtu yoyote, lakini sisi ndio tunajua uchungu wa kulala Gilgil na kulala Naivasha tukienda Nairobi kwa sababu ya barabara. Kama Thika Road ilijengwa na zile zingine zilijengwa, tunakuaminia hata hii yetu ya Rironi itakuja kutengenezwa kufika hapa Mau Summit, Your Excellency. Na kwa sababu ile ni highway, Your Excellency, mimi niko na maono. Hii barabara yetu ya kutoka Njoro kuja Molo ni lane mbili peke yake.
Sema neno moja siku ya leo, hiyo barabara ikuwe expanded ili magari ingine isipitie kule, inapita hapa katikati. Ikipita hapa katikati, wananchi wetu wataweza kuuza karoti, watauza cabbages kwa barabara. Ona andũ aitũ nĩmekuona andũ o handũ hau magĩũka haha. Kana atĩa andũ aitũ? Your Excellency, Molo constituency tumebarikiwa kuwa na KMTC hapa Molo Town. Na Your Excellency, nashukuru for your guidance yako. Tumeanzisha course sasa ya nursing hapa KMTC na tumepewa wanafunzi. Lakini bado hatujapewa approval ya clinical medicine, na kwa sababu tunahitaji a student village. Ile hostel ndio wanafunzi wote watoka nchi ya Kenya wakuja kusomea hapa. Na hawa wanafunzi wa Excellency ni watatusaidia kwa mpango wa universal health coverage, kwa sababu wakisoma hapa ndio watapata kukusaidia kueneza huo mpango maalum ambapo uko nao kwa nchi yetu ya Kenya wa mpango wa universal health coverage. So mimi Your Excellency, na ukiokoa hiyo KMTC yangu, uokoe TVET yangu, mimi nitakuwa nimesema asante sana. Your Excellency, kwa msaada wako tulianza kuanzisha Huduma Center hapa Molo Town. Lakini mimi nataka leo, siku ya leo, utoe amri, kwa sababu tunahangaishwa sana na wale watu wa Huduma Center. Ilifaa ikuwe ikamilika by sasa, ukuje utengeneze, lakini Your Excellency wanatupea story. So mimi nataka uamurishe siku ya moja, Your Excellency, waache story, Huduma Center yetu imalizike, watu waende wa apply passport hapo, tuko na land registry, tufanye mamlaka yetu ya land registry hapo, na tukuwe na ICT hub hapo. Aseme asiseme? Aseme asiseme? Rais wetu ni fire si fire. Rais wetu ni noma si noma. Your Excellency, hapa tuko na barabara ambazo tunakuomba msaada wako. Kutoka Mariashoni kuja hapa Elburgon Town, kutokea Salgaa tukienda Rongai. Hiyo barabara ukitusaidia kutuwekea lami, tutashukuru sana. Ingine ni kutoka hapa Turi Center, kutokea Shandera, kutokea Mushorwe. Hiyo ukitupea tutashukuru sana. Ya mwisho, Your Excellency, useme affirmative action kidogo ya hizi barabara zetu za Kasarani, za Eastleigh, za Mastima, useme affirmative action kidogo. Najua kuna pesa ulikuwa umetupea shilingi milioni 200 ya kuanzisha lami ya hapa Kasarani. Useme affirmative action, tukuwe na tulami hapo, tunazunguka zunguka hapo, hata sisi tukanyange lami tusikie vizuri. Aseme asiseme? Aseme asiseme? Rais wetu ni two term, si two term? Rais wetu ni two term, si two term? Wapi mbwekse ya Mheshimiwa William Samoei Ruto? Nikimaliza, Your Excellency, I want to quote you ya kwamba kueneza nchi yetu tumechelewa, lakini tukiwa na wewe tunajua hii miaka ambayo Mungu atatupea tukiwa na wewe, Elburgon yetu itakuwa city, Molo yetu itakuwa city na nchi yetu ya Kenya itaendelea mbele. Sitaki kuongea kuzidi hapo, Your Excellency, ningetaka kumwalika MCA wetu Mheshimiwa Njuguna akuja atusalamie. Karibu Mheshimiwa MCA Njuguna, tumkaribishe kwa makofi.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Gavana, waheshimiwa mawaziri na waheshimiwa wengine ambao wako miongoni mwetu na wananchi wa Elburgon, hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wananchi wa Elburgon, baba yetu leo amefika. Amefika hajafika? Mimi naomba aseme neno moja tu, na mnajua ni gani? Si mnajua ni gani? Sisi Mheshimiwa Rais, mama ya mashida wote ya dunia alizaliwa Elburgon. Na mimi ninajua Mheshimiwa Rais uko na jibu, na mimi ninakuaminia hilo. Mheshimiwa Rais, hapa kwetu ninashukuru kwa sababu ya housing. Mheshimiwa, ninajua ya kwamba watu wetu sasa watatoka kwa slum. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kitu kimoja tu Mheshimiwa Rais, angalau mtu apate makinya mere. Kweli ama si kweli? Nĩtwakũhoya mbere ya Ngai twĩ hamwe na tuona makinya maigana gũtirĩ handũ agathiĩ enda kuongerera tamu yake atĩa? Munataka hamutaki hiyo? Munataka hiyo?
Mheshimiwa Rais, hapa kwetu tuko tayari. Unajua zamani kulikuwa na baba mwingine, lakini sasa baba wetu si mwingine, wewe ndiye baba na ni baba wa taifa neguo. Mheshimiwa Rais, vile vile hapa kwetu kuna mambo na caveat ya mashamba, tunakuomba tu tuondolee na ili tuweze kusonga mbele, na ikiwezekana Mheshimiwa Rais, watu hawa wa Elburgon wapate mashamba. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa wetu MCA. Ate onokorwo makinya maigana. Na si baba ako area. So baba najua atasema hiyo. Ningetaka kwa nafasi hii kumwalika our women rep wetu atusalamie Mheshimiwa Liza Wanjiru wa Chelule. Wapi makofi ya Mheshimiwa Liza Chelule?
Ngai nĩ mwega ende ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, nataka kuchukua hii nafasi kama Mama County nikuambie shukurani.